Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makusudi, makusudi. Makusudi, makusudi. Kwa niaba ya serikali niendelee kuhakikishia tutaendelea kusimama na maafisa wa usafirishaji wa bodaboda na bajaji wa mkoa wa Dar es Salaam. Tutaendelea kusimama na ninyi. Mnakumbuka namna Mheshimiwa Rais anavyowapenda. Wako wenzangu ambao hawajui historia, ni wadogo, wako humu. Wale wenzangu na mimi tutakumbuka mara ya kwanza tulikuwa tunaishia Tazara, uongo kweli? Tulikuwa tunaishia Bendera Tatu, uongo kweli? Tulikuwa tunaishia Magomeni, ukionekana baya haramu, uongo kweli? Ulikuwa ukivuka Selander Bridge haramu, uongo kweli? Wabodaboda wenzangu kutoka Kigamboni, ulikuwa hata pantoni upande, namna ya kushuka pantoni haiwezekani, uongo kweli? Huyo si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Ametutaka kuendesha maisha ya wana Dar es Salaam na Watanzania kwa kutumia 4R. Unapotumia 4R maana yake na ninyi mko. Mmesema nipeleke salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba hamtamwacha. Sitawaacha, maana nimetumwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na hawa watu walimchagua, walipita kumsemea. Amesema Apostle, ninyi mnaweza kuongea na watu wengi kwa sekunde moja kuliko mimi. Hawa watu nilisema siwezi kuwaacha kamwe. Niwaombeni twende tukafanye nao kazi hawa. Mimi na ninyi tukienda kumwalika Apostle hatutampata, wao wamemwalika. Mimi na ninyi tukienda kumwalika Sheikh Walid hatutampata, wao wamemwalika. Wana nafasi yao. Sisi kazi yetu tukawasajili, tukaweke kwenye mfumo, tukawapatie vituo, tukashirikiana na jeshi la polisi, tukawape utaratibu, waishi, watafute maisha yao. Amesema hapa Baba Apostle kwamba wao wako nyuma yao kuna watu 10. Watu 200,000 mara 10 kuna watu wangapi? Ni idadi nzima ya watu wa Dar es Salaam. Juzi nilikuwa nampeleka mwanangu airport, akachelewa ule muda. Walipompigia simu akashuka kwenye gari akapanda kwenye bodaboda, aliwahi ndege wakati wenzio wanaboti. Kama sio hawa, nani angeweza kuwafikisha? Wanayo thamani yao, twendeni tukakae nao, twendeni tukawapiganie, twendeni tukaishi nao. Asanteni. Baba wengine nilioahidi kuendelea kuwa nao, na nitaomba siku moja na shehe uendelee kualika, ni mamalishe. Wako wengi mjini. Hapa mjini mamalishe na babalishe ndio wanaotulisha Dar es Salaam. Jiji la Ilala, kwa maana Dar es Salaam ina watu 1,600,000. Watu wanaoshinda katikati ya jiji la Dar es Salaam mchana kama leo ni zaidi ya watu milioni 2. Hawa watu milioni 2 hawaendi wote mahotelini. Wanalishwa na mamalishe na babalishe. Hawajawahi kuhara, hawajawahi kuumwa, wala wananenepa, maisha yanakuwa vizuri kama mwenyekiti uko pale. Mambo yanaenda vizuri. Ni kundi lingine ambalo nilisema nitaendelea kuwa nao. Kundi lingine ambalo nilisema nitaendelea kuwa balozi wao ni mama zangu na dada zangu wa masokoni. Wanafanya kazi kubwa, wanalisha Dar es Salaam kwa zile bidhaa za sokoni. Wote tunakula kwa sababu yao. Wakina mama wana magenge huko, wote wanawalisha kwa sababu yao. Na sisi tukasema hatuwezi kuwaacha, tutaendelea kuwa nao. Na makundi mengine tumeendelea kuwa nayo, na nitatamani siku moja Baba Apostle na shehe wangu wa mkoa, watu wengine ukakaa na walimu. Ni makundi muhimu sana walimu.
Wanatufundishia watoto wetu wakati wote hapa tuko kwenye mihangaiko. Wanafundisha watoto wakati sisi wote tunahangaika kutafuta fedha. Mtoto unakutana naye saa 12 jioni au saa 1 ametoka kwenye mkono wa mwalimu. Nitaomba na usiku moja uwaalike kwa ajili ya dua, shehe wangu pamoja na sala kwa apostoli na viongozi wetu wa dini. Wanafanya kazi kubwa sana. Na sisi kama Dar es Salaam tukasema makundi haya kamwe hatutayaacha, tutaendelea kuwa nayo. Sasa.